Mkuu wa Wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa amezindua rasmi mpango wa Kaizen ambao utasaidia kuongeza tija na kuleta mabadiliko pahala pa kazi na kukuza uchumi wa viwanda. Akizindua mpango huo mbele ya viongozi na wawakilishi wa viwanda mkoani Tanga, ambapo mpango huo umefadhiliwa na serikali ya Japan kwa kushirikiana na sekta ya viwanda na biashara pamoja na SIDO, ambao unalenga kuleta ufanisi kwenye uchumi.
Kwa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na JICA wamekuwa wakitekeleza programu hii ya kuendeleza sekta ya viwanda, kuimarisha ubora na tija kupitia falsafa ya Kaizen ili kuviwezesha viwanda vilivyopo na vile vinavyoanzishwa viwe na ukuaji endelevu. Kaizen ni falsafa ya uongezaji uendelevu wa ubora na tija kwa kushirikisha watumishi na uongozi katika makampuni au taasisi husika. Neno Kaizen linatokana na maneno mawili ya Kijapani. Neno la kwanza likiwa ni kai, neno la pili likiwa ni zen, ambao neno kai linamaanisha badiliko zuri na zeni yaani maboresho. Kwa hiyo haya maneno mawili ukiyajumlisha ndiyo yanatengeneza neno linaloitwa Kaizen, ikiwa lina maana maboresho endelevu kuelekea kwenye mabadiliko mazuri. Falsafa hii imetumika kama zana ya kujikagua kuhusiana na uongezaji endelevu wa tija na ubora kwa lengo la kuleta mabadiliko chanya katika uwajibikaji kwenye taasisi, kampuni, viwanda na katika mlolongo mzima wa uzalishaji ili kuhimili ushindani.
Kwa upande wake, mratibu wa Kaizen kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara Richard Beana na kaimu meneja wa SIDO mkoani Tanga Deberat Macha wakaeleza malengo na mkakati wa mpango huo hasa katika kukuza uchumi wa Tanga na Tanzania.
Falsafa ya Kaizen inaleta tija kwa maana ya moja, tunaokoa muda kwenye viwanda. Tatizo la muda ni changamoto kubwa kwenye utendaji wa kazi. Unakuta labda viwandani, tumefanya viwanda vingi Tanzania, na changamoto tuliokuta, unakuta mtu anatafuta labda kifaa fulani cha utendaji wa kazi, anatumia labda nusu saa, wakati angetumia dakika moja kukitafuta. Sasa hiyo inafanya hakuna tija kwenye ufanyaji wa kazi. Lakini kuna mashine zinazotumika kufanya uzalishaji. Mashine zile zinafanya kazi bila tija. Mashine ina uwezo wa kuzalisha bidhaa labda 200 kwa siku, lakini inazalisha bidhaa 15 tu, 10. Kwa tunatafuta namna ya kuboresha ila ile mashine iweze kuzalisha kulingana na uwezo wake. Lakini pia tumekuwa tunatafuta vyanzo vinavyosababisha taasisi au kiwanda kiwafanye kazi kwa gharama kubwa. Kiwanda
Naingia katika sekta, katika hii falsafa ya Kaizen, katika kuwezesha viwanda vinavyosimamiwa na SIDO kuweza kuongeza tija na ufanisi ndani ya viwanda vyao. Na hiyo ndiyo hasa SIDO ambayo inatuwezesha SIDO kuweza kuingia katika dhana hii ya Kaizen. Kaizen kama tulivyosikia kwamba inaimarisha na kuongeza ubora, lakini pia kuongeza ufanisi na tija ndani ya viwanda. Na SIDO kama taasisi ya umma ni shirika la ambalo linashughulikia viwanda, ambayo kimsingi ndiko ambako dhana hii imelenga. Lakini pia dhana hii ni kwamba sio kwamba inatumika tu ndani ya viwanda, inatumika pia na sehemu nyingine za kazi, hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye taasisi zetu, kwenye mashirika yote ya serikali, mahospitali yetu. Dhana hii imeonyesha ufanisi mkubwa na tija kubwa mahali pa kazi inapoanza kutekelezwa.
Mpango wa Kaizen tangu uingie hapa nchini umeenea zaidi ya mikoa 8 na unaleta mabadiliko katika maeneo ya kazi na kuongeza msukumo katika mapambano ya kuinua uchumi wa taifa. Hii ni Mwambela Online TV. Mimi ni Dominic Maro.